Nafikiri kila mmoja hakutarajia kile ambacho kimetokea usiku wa jana katika dimba la FNB Stadium kule nchini South Africa, lakini pia ni Watanzania wote hawakuamini kwa asilimia kubwa kwamba Simba anawezaje kufungwa goli 4, lakini mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu uwanjani: kufungwa, kupata sare ama kupata matokeo mazuri, yani kushinda. Lakini Simba bado ninaamini pia wana nafasi nyingine ya kuweza kuipeperusha bendera vyema ya Tanzania katika michezo inayofuata na katika raundi nyingine ya marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali. Mimi naitwa Idmola, hii ni Sam Misago Sports. Lakini pia comment za mashabiki wengi bwana wanaendelea kujiuliza Simba amefungwaje, lakini pia unajua bwana, vita ya panzi furaha kwa kunguru. Nimekutana na comment za mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanafurahikia kufungwa kwa Simba, lakini pia inabidi ifahamike kwamba ushindi wa Simba na Simba kufika mbali zaidi ndio pointi zinaongezeka kwa vilabu pia kuwa vingi kwenye michuano ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji, yeye aliposti picha kikosi kazi kikiwa kiko mazoezini bwana cha klabu ya Simba, na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nilipanga kujizawadia Ferrari na Rolls Royce, sina budi kuweka mpango huu kapuni kwa sasa na kuelekeza fedha zaidi katika klabu yetu ya Simba. Furaha ya Simba ni muhimu kuliko starehe yangu. Simba kwanza, nguvu moja, this is Simba. Hizo ni hashtag ambazo wanazitumia klabu ya Simba. Bwana, hiyo ni kauli ambayo ameizungumza Mo Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye alipanga kujizawadia Ferrari na Rolls Royce. Sasa kwa sababu furaha ya Simba ni furaha yake pia, na Simba ni muhimu kwake kuliko starehe yoyote. Sasa amesema mambo ya Ferrari na Rolls Royce nini ayaweke pembeni kwanza, then atakuja kuyafanya baadaye, lakini hizo pesa inabidi aziwekeze kwenye klabu ya Simba. Bwana, ni roho ya namna gani ambayo ameionyesha Mohamed Dewji, CEO wa Mohammed Enterprises Limited. Na naona hapa mashabiki wengi wamekuja kumpongeza na kusema kwamba asante boss. Cha kwanza tunaomba mapema tu maandalizi ya kuwaua wale wa South Africa yafanyike, wachezaji wapewe motisha zaidi, na imani tunaweza kushinda zaidi ya goli 4 kwa Mkapa kama wao wakiwa tayari kushinda. Bana bosi, mbona vinywaji mtaani havionekani bosi? Mo extra hakuna kabisa. Ni shabiki akijaribu kutania bwana na hapa na pale, lakini hicho ndo ambacho amekizungumza Mo Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu kuwekeza hizi fedha ambazo angeweza kununua Ferrari na Rolls Royce. Yeye amesema anabudu kuweka mpango huu kapuni na kuelekeza fedha hizo zaidi kwenye klabu ya Simba. Ni kubwa sana hii, hata mimi nampongeza. Michezo inaonekana jinsi gani inakuwa mwanamichezo. Lakini pia story kumuhusu Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye baada ya kuposti na kusema kwamba makosa waliofanya Simba wanastahili adhabu na wamefungwa goli 4. Kwa hiyo Manara yeye amekubali kama msemaji, ametoa tamko lake. Lakini kuna ule msemo ambao Simba huwa wanautumiaga sometimes na unasomeka hivi: we win together, we lose together, we tie together, we cry together, we celebrate together, we are Simba forever. Ni msemo ambao wanautumiaga Simba ukiwa unamaanisha kwamba wanashinda pamoja, wanapoteza pamoja, lakini pia wanalia pamoja na kusherehekea pamoja. Hii ndio Simba ya milele bwana. Hiyo ni slogan ambayo Simba wanaitumiaga sometimes. Sasa Manara ameposti hiyo picha ikiwa na slogan hiyo, akisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kikosi hiki kimeshatolewa kwenye Champions League. Simba hii itakwenda kuishangaza Afrika na dunia. Tutarudi nyumbani kwa kishindo kikuu na mshtuko mkubwa utakuwa kwenu mnaotubeza sasa. Jiandaeni kisaikolojia mapema. Simba hii itafuzu kwenda nusu fainali ligi ya mabingwa inshallah. It's not over until it's over. Ama zao ama zetu. Manara bwana bado anaendelea kujiamini na kutema cheche kwamba amesema yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba amenyofolewa na kutupwa nje kwenye hatua ya robo fainali mpaka ule mchezo wa mwisho katika dimba la Mkapa upigike. Manara ndo atakuwa mtu wa mwisho kuamini kwenye hilo, na amesema kwamba Simba itafuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Namuona Batuli hapa amekuja kucheka bwana, na mastaa tofauti tofauti wamekuja kucomment bwana hiki ambacho amekizungumza Madee Na Madee bwana amecomment hivi, kupata vichekesho hivi piga namba 1111. Bwana Madee bwana anaonekana kama vile haamini hichi ambacho amekizungumza Manara, lakini bwana mpira siku zote huo una matokeo mengi sana. Lakini Madee amepata reply 27 hapo kwenye comment na ameandika kupata vichekesho hivi piga namba 1111, afu akamalizia na emoji ya kucheka kwamba hichi anachokizungumza Manara ni vichekesho mwana michezo. Kwa hiyo haya maajabu ya Simba kushinda goli 5 au kufuzu kwenye nusu fainali ni uongo. Inawezekanaje kweli hii ambayo ameizungumza Manara? Hiyo ndio football ambayo tunaizungumza pia mwanamichezo. Sasa ukiachana na hiyo posti, baadaye pia amekuja kuposti na picha ambayo inamuonyesha yeye ametulia zake kwenye kiti fulani hivi na kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: furaha ya lofa mpumbavu ni kuona tajiri anafilisika ili wakose wote. Faraja ya maskini mwerevu ni kuona tajiri anafanikiwa zaidi ili ampunguzie makali ya umasikini wake. Namuona Doni Fumbwe pia kwenye comment hapa ameandika kabisa Bugatti. Doni Fumbwe ni shabiki wa Simba, naona maneno kidogo yamekuingia kidogo hapa, lakini baadaye alikuja kuposti picha nyingine na kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: filisika ujue tabia ya hawara wako. Akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: mke mwema atakustahimilia ukiwa huna, lakini hawara muovu atashangilia pindi akijua huna kitu, na sio ajabu kumkuta anakusema na kukudhihaki kila kona. Hizo ndiyo hulka za mahawara. Bwana Manara bado anaendelea kutema cheche na ukurasa wa Instagram unakuwa ni wa moto, na pia amekuja kumalizia hapa, naona muda mchache uliopita, na kuandika kwamba mpumbavu ni nani? Ni yule aliyefeli darasa la 7 kisha akamcheka aliyefeli chuo kikuu, tena mwenye nafasi ya kurudia mitihani. Na caption yake inasomeka hivi: ni bongo tu ndiyo nchi yenye wapumbavu wa aina hii. Manara bado anaendelea kutema cheche bwana, kufuatia hichi ambacho kinaendelea. Watu wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii. Si unafahamu kwamba Simba imepoteza usiku wa jana, kwa hiyo asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba wanaonekana wakisapoti na timu yao inaweza ikafuzu, kwa sababu hatufahamu kwenye mchezo wa pili Kaizer Chiefs watakujaje kwa Mkapa. Na Simba nikiangalia consistency wao wanakuwa wazuri pia kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo tuombe Mungu labda wawakilishi wanaweza wakaiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia mashabiki wa Yanga bado wanaendelea kumwattack bwana kama Jimmy Kindoki, yeye kuna ukurasa wake wa Instagram anaendelea kusema cheche kwa sababu tunafahamu kuna mashabiki wa Yanga wale kindakindaki bwana. Sasa Jimmy Kindoki anaonekana kutema cheche. Sasa mchezo wa pili bwana, nikukumbushe tu Kaizer Chiefs watafunga safari kurejea hapa kwa Mkapa, na mchezo wa pili unapigwa kwa Mkapa nafikiri kwenye Mei 24, Mei 25 hivi. Kwa utafahamu mbivu na mbichi nani Simba amekubali au Simba hajakubali. Dondosha komenti yako pia uniambie hapo mwanamichezo, je, Simba anapita ama ndio tayari safari hiyo washatolewa kwenye hatua ya robo finali? Mimi naitwa Idmula, hii ni Samisago Sports. Ya.